Watu wengi hawajui maana ya amani. Ili ulale kwa nyumba ya nyasi, ili ukule ugali na chumvi, lakini kukuweko na amani. Watu wengi hawajui maana ya amani. Na ndio taifa letu la Kenya tunataka tuombe na tuongeleshe kila mtu ukiwa kiongozi. Ukisimama chunga ulimi yako. Na ndio unaona ule hata ule mtu mwingine wa Munyoro, unasikia anaongea maneno ya 207 208. Unasikia anaongea carelessness. Anasema ati oh, sijui kuna watu kutoka Nandi ndio wamewekwa hapo kuua watu sijui nini. Mimi nataka niambie wewe wa Munyoro, hii taifa la Kenya ni kubwa kushinda wewe, kushinda mimi, kushinda William Ruto, kushinda kila mtu ule. Omba kura na sera, ongea mambo inasoongea, lakini usitukumbushe mambo ya vifo. Leo tuko hapa tukimzika Pastor Father Alois kwa sababu ya ujinga na matamshi ya watu kama wewe. Unajua kuna watu wajinga wanabeba ujinga na gunia. Unaweza simama mbele ya watu na uongee matope. Unajua niliona bishop akiongea kule Elgeyo Marakwet akiuliza utuambie sababu ya huyu Father Alois alikufa kwa nini. Na nikasikia uchungu sana kwa sababu haina sababu ya ukweli. Sababu ni wakora na watu wenye hawana mbele wala nyuma, watu wanaishi kwa kichaka. Mama jambo jang lakini onai ole wei mi ngelek chetesetai. Ako kotestai ngalek tayari, so mo usisye nye, lakini ngalekab kotini maboto ane. Abi ane kityo namba 3. Kaibar chito neu father hii koto imeche tikimut kotini ipkesomonchi kelechi ne. Kimwoe ni kalya matyenchi akine saitani nanyinet kou sahi ketyenchini Father Alois akotuiyo in ole katuiyo. Nataka niseme pole kwa familia, pole kwa kanisa, pole kwa fathers wetu. Najua fathers wetu wamekuwa na huzuni sana na watakuwa na hofu. Watakuwa, najua hata wale wenye wako kule wako na hofu, lakini nataka niwaambie hii ni kifo ya mwisho, haitawahi patikana tena, kwa sababu sasa at least serikali imepata njia. Kongoi missing, Mwenyezi Mungu awabariki sana.